Kwa nini Bwana anamwambia neema yangu yakutosha? Maana yake ni hapa. Kuna neema Mungu alikuwa amempa Paulo ili Paulo japokuwa na ule mwiba, ule mwiba uonekane kama haupo kulingana na ile neema ambayo Paulo anayo. Hebu tusome Isaya sura 43. Tusome Isaya sura 43. Kuna watu hawajanielewa bado, lakini very soon utaanza kunielewa. Isaya 43 mstari wa pili. Isaya sura 43 mstari wa pili anasema hivi, tumefika.
Amen.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Amen.
Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anachokiongea hapa ni nini? Hayaondoi maji, haondoi mito, haondoi mwali wa moto, anakuacha upite katikati yake.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ila anachofanya anakupa neema kwamba utapita kwenye maji mengi lakini hayatakugharikisha.
Amen.
Utapita kwenye mito lakini hautazama.
Amen.
Utapita kwenye moto lakini hautaungua. Kwa hiyo kama ulikuwa umekariri kwamba mimi tunamwomba Bwana aniondolee umoto, kuna baadhi ya mioto haga haiondolewi, ila tunapita katikati yake bila kuungua.
Amen. Amen.
Watu wawili waseme amen, glory.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani kuna wakati Mungu anataka akudhihirishie neema aliyokupa ni kubwa kiwango gani.
Yes.
Kwa hiyo anaruhusu upite katikati ya moto alafu hauteketei.
Amina.
Yaani kuna vitu ambavyo hata mwenyewe unaanza kushangaa, nimepitaje? Nimepitaje kwenye yale maji mengi na hayajaweza kunizamisha? No, kuna neema anasema upitapo kwenye maji mengi nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Hii ni sawa sana Paulo alichoambiwa, neema yangu yakutosha.
Amen.
Glory to God.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Sasa kama Bwana akimuondolea Paulo mwiba, haleluya, maana yake pia amuondolee na neema.
Amen.
Maana yake amuondolee na nini?
Na neema.
Na neema. Unisikilize vizuri ili uweze kuelewa.
Amen.
Kwa hiyo Paulo Bwana ameshampa neema. Sasa ile neema ni maalum ya kumfanya aweze kuushinda ule mwiba. Bwana akiuondoa ule mwiba kama Paulo anavyoomba, na ile neema inafanya nini?
Inaondolewa.
Inaondolewa. Paulo anabaki ni wa kawaida. Anabaki ni mwanadamu wa kawaida. Yaani hivi vyote ambavyo Paulo amefanya, hizi nyaraka alizoandika, miujiza aliyotenda, asingeweza kuitenda. Kwa sababu ile neema imefanya nini? Imeondolewa.
Imeondolewa.
Na mwiba umefanya nini? Umeondolewa.
Umeondolewa.
Ndio maana Paulo Bwana alipomwambia neema yangu yakutosha na akamwambia huu mwiba siuondoi, Paulo alipoelewa alianza kumsifu Mungu. Sio kama tuko pamoja.
Amen.
Akasema, wa, kumbe kuna neema Bwana anaachilia kwenye maisha yangu, kuna nguvu, kuna uwezo ninaupata kwa sababu ya hii. Mungu iache, iache. Haleluya.
Amen.
Ili mimi niendelee kutembea kwenye ile neema ambayo Bwana amenipa. Na huu mwiba utakuwa kama sio mwiba, utageuka kuwa sponge. Kwa sababu kuna neema ambayo sio ya kawaida iko juu yangu.
Yes.
Nimekuja kukutabiria kuna neema Bwana ameshaachilia.
Amen.
Nikwambie mtu wa Mungu, Mungu aga anapiga hesabu vizuri sana, anaweza kugarikisha.
Amen. Amen.
Utapita kwenye maji mengi hautazama, kwa sababu Mungu ameshaachilia neema ya kukufanya uweze kusurvive kwenye majira ambayo bila hiyo neema usingeweza kusurvive.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Niwaambieni kwa nini nisikie neno la leo, haya majira ambayo tupo kama taifa, kama individual, mtu mmoja mmoja, ukielewa juu ya neema ya Mungu unatoboa. Akielewa juu ya nini atafanya nini?
Na neema ya Mungu anatoboa.
Vizuri sana, vizuri sana. Kwa sababu niwaambieni, Mungu ameachilia neema.
Amen.
Mungu ameachilia nini?
Neema.
Kwa hiyo nikuonyeshe mstari Warumi. I wish watu wawe wanaelewa. Natamani wewe uliyekaa kwenye ibada hii wewe unaelewa. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 20. Warumi sura ya 5 mstari wa 20.
Yaani hakikisha unaelewa. Shida ya wapendwa wengi sio kwamba hawaombi. Mnaomba lakini hampendi kusikia. Haleluya.
Amen.
Shida ya watu wengi ni kwamba yaani nyie mnataka Mungu awasikie ila nyie hamtaki kumsikiliza nani?
Mungu.
That's the problem. Shida ya wapendwa wengi, Wakristo wengi, shida zetu si kwao. Tunaomba vizuri ila sasa je, tuko tayari kumsikiliza Mungu huyo tuliyemuomba? No. Sasa wewe kwenye ibada msikilize Mungu ili uondoke na majibu.
Yes.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uondoke na nini?
Na majibu.
Warumi 5 mstari wa 20. Anasema tumefika. Lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana. Na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Haleluya.
Amen.
Yaani anasema kwamba dhambi ilipozidi, neema ikawa nyingi zaidi. Kama dhambi zitakuwa nyingi kuliko neema iliyopo, hatutaweza kuokoka.
Amen.
Hatutaweza kufanya nini?
Kuokoka.
Kwa hiyo dhambi ilikuwa ikiongezeka, dhambi moja zinaongezeka neema 1000.
Amen.
Dhambi mbili neema 2000. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Yaani ili kwamba neema iendelee kuwa nyingi kuliko dhambi zilizopo, ili wale watu waendelee kuokoka. Kwa hiyo watu walipokuwa wakitenda dhambi, Mungu ndiye alikuwa anazidi kuwapenda zaidi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu neema ni udhihirisho wa upendo wa Mungu. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo watu walipokuwa wanazidi kutenda dhambi wanamkasirisha Mungu, neema ya Mungu ya kuwaokoa kutoka kwenye dhambi ikawa inazidi kuongezeka.
Amen.
Inazidi kuongezeka. Inazidi kufanya nini?
Kuongezeka.
Kuongezeka. Ngoja nikuonyeshe neno. Petro wa pili sura ya kwanza. Twende pale haraka haraka nikuonyeshe neno. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Tumefika? Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Tuko hapo. Anasema neema iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa anasema neema iwe kwenu na amani iongezwe. Maana yake neema na amani viongezwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neema huwa inaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Neema inafanya nini? Inaongezeka. Kwa kama Mungu ameachilia neema ya kutoa kwenye tatizo, tatizo linavyoongezeka na neema ya kutoa kwenye tatizo inafanya nini?
Now,
Inaongezeka zaidi. Tatizo likiwa kali, neema zinakuwa kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Yes. Sasa hapo tutakuwa ushapata majibu. Haleluya. Tutakuwa ushapata nini?
Majibu.
Majibu. Kwamba kwa hiyo right now neema ambayo Mungu ameachilia juu ya taifa ni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Haya majira tuliyopo inategemea na una focus wapi. Kuna mwingine ana focus matatizo. Haleluya. Endelea kufocus. Lakini kuna wale watu wana focus kwenye mahali, kwenye neema. Paulo shida iliyokuwa inamsumbua alikuwa amefocus kwenye mwiba. Lakini alipoambia neema yangu ya kutosha, akaacha kufocus mwiba, akaanza kufocus nini? Neema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio kama leo tuko vizuri watu wa Mungu.
Ndio.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes. Yaani issue ni kwamba wewe unaangalia nini? Wewe unachokiona ni nini? Unaliona tatizo au unaona solution? Hapo tu. Ukiona tatizo utaongelea tatizo. Utalala nalo, utaamka nalo, utalalamika, utalaani. Ila ukiona wema wa Bwana utasema my God, my God, my God. Utagundua kumbe haka tatizo ni mchanga. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neema inaongezeka zaidi. Haya majira niwaambieni, kuna watu Mungu atawainua.
Amen.
Kuna watumishi tunakwenda kuinuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wengine hata Watakaohama nafasi shauri yao. Haleluya. Sisi hatuhami nafasi, tuko pale pale. Kuna neema imeachiliwa, sio ya kawaida. Itafika point kila mtu anamtaka Mungu. Haleluya.
Amen.
Itafika point kila mtu anataka, jamani, tunaombeni, tuombee. Subirieni, mtakuja muone. Haitaenda muda mrefu. Mtaanza kusikia watu wanasema tuombeeni, tunahitaji maombi. Na sio ile ya kutania, ni kweli watakuwa wanahitaji nini? Maombi. Watu wataanza kumtaka Mungu. Viongozi watamtaka Mungu, wafanyabiashara watamtaka Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani lengo la Mungu anataka kila mtu afike ile point aone kwamba bila Mungu siwezi. Haleluya. Yaani tunafika ile point kila mtu anasema bila Mungu hatuwezi, tunamhitaji Mungu. Na hapo ndio injili inatakiwa ihubiriwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Zaburi sura ya 23 kuna kitu pale Daudi aliongea. Zaburi sura ya 23 mstari wa 5. Zaburi 23 mstari wa 5 anasema hivi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Waandaa meza mbele yangu machoni.
Pa watesi
Unajua maana ya watesi? Watesi unajua maana yake? Maadui. Haleluya.
Amina.
Nini?
Maadui.
Sasa angalia hiyo combination. Anasema Mungu ameandaa meza lakini machoni pa watesi wa Daudi. Sasa Daudi hapa atachagua anaangalia nini? Angalie watesi au angalie meza? Glory to God.
Amen.
Kwa hiyo hivi mnaelewa kwamba kama umesoma Biblia vizuri, hawa kina Daudi, kina Yehoshafat, kwa mfano Yehoshafat Yesu ameenda kupigana ile vita, wale wafalme wa Moabu walikuja kupigana naye. Unajua walipoenda kwenye ile vita, mwisho waliondoka wameteka nyara.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ile vita Bwana aliwaambia hii vita sio ya kwenu. Akamwambia Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Akasema hamtahitaji kupigana, nyie mtaweka watu wa kumwimbia Bwana, na wakaweka watu wa kumwimbia Bwana. Walipoingia vitani wakaanza kumsifu Mungu. Mungu akaweka waviziao. Wale waviziao wakapiga wale wana wa Anaki wa Moabu na milima watu wale wa Seiri wakapigwa. Sasa kina Yehoshafati wakakuta adui zao wameshapigwa, na wale adui zao wakati wanaenda kupigana ile vita walikuwa wamebeba mali, walibeba fedha, walikuwa na mavazi ya thamani, walikuwa na madhahabu. Walipopigwa walikufa nayo. Kina Yehoshafati walipofika uwanja wa vita wakakuta adui zao wafanya nini? Wamekufa.
Wamekufa.
Wakaenda tu kukusanya zile mali. Biblia inasema kwa siku tatu walikuwa wanakusanya mali. Na lile bonde ambalo lilikuwa ni bonde la vita, wakaamua waliite bonde la baraka. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wakati wao wanaona vita, kumbe kwenye ile ile vita Mungu ameandaa meza.
Amina. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Pale pale kwenye vita Mungu ameandaa meza.
Amina.
Pale pale unapoona changamoto, hapo hapo ndipo kuna breakthrough. Hapo hapo unapoona mwiba ndipo Mungu ameiweka neema mahali hapo. Glory to God.
Amen.
Makataba sakalabayakata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.